Wengi wetu kabla ya kuianza safari huwa tunapenda kusali ili tuweze kufika tuendapo na Mwenyezi Mungu atuepushe na matukio kama ya ajali na vitu vingine kama hivyo. Lakini moja ya tukio ambalo lilishika headlines na limeendelea kuzungumzwa sana kwenye mitandao ya kijamii ni tukio hili la mwanaume kutokea nchini Korea Kusini ambaye amefungua mlango wa ndege wa dharura wa shirika la ndege la Asiana Airlines kwa muda wa dakika 2 hadi 3 kabla ya ndege hiyo kutua alasiri ya jana, huku akiwaambia polisi kwamba alihisi kukosa hewa na alitaka kushuka haraka kutoka kwenye ndege hiyo. Video hiyo iliyosambaa kwenye mitandao ya kijamii imeonyesha mlango wa ndege hiyo ukiwa wazi na kufunguliwa kabla hata ya ndege kutua kwenye uwanja wa ndege nchini Korea Kusini, na kuacha upepo ukipuliza kwenye siti za ndege hiyo na kuacha abiria wengine wakijawa hofu wakiishia kushika siti zao. Hata hivyo, maafisa wa kampuni hiyo ya ndege waliambia shirika la habari la CNN kuwa ndege hiyo ilitua salama. Japo polisi walisema kuwa mwanaume huyo alikamatwa katika uwanja wa ndege mapema jana kuhusiana na tukio hilo, na kulingana na maelezo ya abiria huyo alisema kuwa alikuwa anasumbuliwa na msongo wa mawazo baada ya kupoteza kazi yake hivi karibuni na alikuwa anahisi kama anakosa hewa. Kisha akafungua mlango wa ndege hiyo na kutaka kutoka haraka. Ndege hiyo ilikuwa na jumla ya watu 200 wakiwemo abiria 194 kulingana na taarifa kutoka shirika la ndege la Asiana Airlines. Lakini pia idara ya zimamoto na uokoaji ilisema watu 12 walipata majeraha madogo kutokana na kukosa hewa na 9 kati yao walipelekwa hospitalini. Kisheria, mtu yeyote ambaye anakiuka sheria ya usalama wa anga anaweza kushtakiwa na kuhukumiwa kifungo cha hadi miaka 10 jela. Hizi ni updates kutokea Ayo TV. Mimi naitwa Matias TZA, mwenzangu ni Montu Mkwao.